Ah, this is a good show, man.
Ah, yes.
Welcome, son. Finishing right there is Kipro with the song Don't You Cry. Antony,
Yes. We are, yes.
we keep saying we are blessed by doing this show.
Yes, we are indeed blessed.
And every time we do it, it just keeps happening again and again. And we give God all the glory.
Amen.
Wow.
Yes.
If I don't do this, nitamalizwa. Let me just do this.
Yes.
There's a birthday wish of a young man, a young boy called Elton Olueo.
Yes.
Birthday wishes, is 10 years old, turning 10 years old. Birthday wishes from the mom, Magdalene, Daddy Boniface, and the brother, I think it's called Glenn.
Yes.
Wanasema, thank you so much, dear, and they wish him well. Amekusalimia pia sana.
Let me tell you, Faith, what happened in this situation.
Well,
Mtu ambiwa, si unajua Ndiema? Mtumie text. And you know what, sasa Anton, this is a close friend.
Yeah.
And man, I have to do this.
It's actually from Sally. Tulikuwa naye last week hapa.
Oh, yeah, Sally.
Yes, lots of hi from her.
Yes.
Moja kwa moja to our guest today, our guest artist. Karibu sana ndugu yangu.
Mr. Maisha.
Umekuwa hapa kwa muda, well done.
Yeah, asante sana.
Ni vizuri to keep time, eh?
Yeah, it's very, very important. I was very impressed actually when nilimuona.
Yeah.
Yeah.
Karibu sana bana.
Ni kweli, asante sana. Nafurahi sana kuwa hapa hivi kwa Radio Maisha.
Oh, changamka kidogo bana.
Yeah, hakuna hapa, hakuna.
Ama ni kwa sababu ni mara ya kwanza.
Eh?
Changamka.
Ni kweli,
Yes.
Ehe.
nashukuru sana kuwa hapa.
Yes. Aha. Wewe unaitwa Lil Maisha, that's your stage name.
Yes.
Jina ya kitambulisho ni gani?
Mimi naitangwa Eliud Mungai Gichure.
Yeah.
Yeah.
Mbona ulichagua Lil Maisha?
Lil Maisha ilikam ile siku yenye nilianza kustruggle because Lil Maisha ina link na jina Maisha.
Aha. Yes.
Unaona? Na sasa venye nilianza kustruggle nikiwa mdogo sana. That's what kwa ile ngoma yangu naona niko na katoto kadogo.
Inaonyesha maisha yako.
Yeah, nikiwa mdogo. So nikaona because nilianza kustruggle nikiwa little, when I was very little, nikaona acha nijiite Lil Maisha.
We.
Yeah. So because maisha.
Watu wa Kiingereza little, lil aliyefupisha, you know?
Yeah, 80-40. 80-40 ndio hawa. Eh?
So Lil Maisha.
Yes.
Ah.
Hivyo sasa ndivyo jina Maisha ikakuja. Yeah.
Umetoka wapi? Umegrowia wapi? Mtaani wapi?
Okay, mi huko hivyo kwanza huko hivyo kwenye tulishutia video, tulienda kushutia kwenye mi nililelewa.
Eh. No, mimi sikuulizi video umeshutia wapi. Mimi nakuuliza umetoka wapi?
Umetoka wapi?
You as a person, eh.
Oh. Mi sasa okay, mi nimelelewa Ronga.
Eh.
Rongai.
Yes.
Diaspora.
Diaspora.
Diaspora, watu wa visa ni nyinyi.
Rongai gani?
Ni sisi sasa, But kuzaliwa nilizaliwa ngwa Kariobangi.
Eh. Eh. Ah, very nice.
Yeah, huko ndiko nimetoka.
Only child ama?
Yeah.
Eh.
Niko na sister yangu watatu, alafu sana mimi.
Eh.
Maisha yako ya utotoni ilikuwaje in brief? Yani uli struggle kwa kiwango gani Lil Maisha?
Nime struggle sana because as in, okay, kabla masangu hajadedi,
Eh.
Oh.
nilikuwa saa sister yangu ndo amenilea ule mkubwa, anaitwa Wanja.
Ah.
Yeye ndiye amekuwa akitulea.
Yes.
Na hiyo story sana sana nilikuwa nimejaribu kuilink because hizo struggle zote yeye ndiye alikuwa anapitia. Sasa yeye ndiye alikuwa ananilea kama mtoto. Sasa yeye ndiye amekuwa akinilea kama mtoto. So hizo story zote zenye nimekuwa nikipitia nikiwa mdogo na sister yangu amepitia, nikaona acha niziform ngoma nikaimba ni kama mimi.
Yes.
Yeah.
Aha.
So tumestruggle sana mpaka tukafika penye tumefika.
Ah.
Yeah.
Na unashukuru Mungu sana.
Nashukuru sana because hata siku nimewahi ndai kurecord, siku nimedhania ndai kushoot video.
Aha. Mziki mara ya kwanza kabisa kurekodi, umefanya kwanza album nzima, album tatu ama single, na ilikuwaje?
Ama hii ndio kitu ya kwanza.
Ama hii ndio kitu ya kwanza? What was the experience?
Hata ukisikiza hizo lyrics vile nimezipanga, mi nimetoka Scratch Records ambao ndio Roba ndio anasimamia na ndio mwenyewe.
Aha. Yes.
So nilikuwa naenda hapo sana. Mi by the way sikuwa na pesa. So nimekuwa nikienda hapo sana, yeye ndiye amenikocha akaniambia ukitaka nikusupport lazima nisikie uko fiti really kali.
Very nice.
Naona? So yeye ndiye amekuwa akinicoach, nimekaa hapo hivyo for 5 good years. Na yeye by the way watu yeah.
Wow. Humility.
Nimekaa hapo Scratch Records for 5 good years. Na amekuwa akinicoach.
Unaenda tu studio ukiona watu wakirekod.
Yeah, naenda tu studio, hata kuna wengi wamekuja scratch, wame give up, wanaona ni kama hauwezi toka, vitu kama hizo. But Roba yeye mwenyewe alikuwa anajua nini anafanya, na akaniambia mwenyewe ukiimba tu vizuri na uanza kutunga ngoma poa, hata ukipeleka ma DJ watahave kukuangalia na watakuwa na kusupport.
Yes.
So hivyo ndivyo nimekuwa for 5 good years. Nimekuwa pale nika struggle kujaribu kuonyeshana ni kweli mimi naweza, mpaka Robert mwenyewe akanipatia chance, akanirecord, na sasa tuko na album. Ni hiyo tu single to release, tuone vile itafanya.
Wow.
Single ilifanyaje? How?
Enyewe Kongo kweli.
Maisha.
Ni kweli enyewe Kongo kweli. Mi tulipo record na tukashoot video. Sasa shida yenye ilikuwa hapo mbele ni kupeleka ngoma kwa stations.
Yes.
Hiyo ni challenges zenye wasanii wengi wanapitia. So mi nashukuru Mungu sana, Krowbar ulikuwa the first DJ to play my song.
We are humble. We are really humble.
Hata producer yangu juu akapata moral ya kuendelea kunisupport. So ni poa sana mapresenter wakicheza ngoma because uanga mtu anga anapata motisha ya kuendelea. Yeah, so hao watu wengine tukapata link up pia, na nashukuru vile wanacheza hiyo ngoma.
You know, the first time I heard this song, ali drop audio, I could drop video.
Yes.
Na I remember nikasikiza. Acha nikushow venye ilikuwa inakaa. Ilikuwa CD kama hii. A normal CD, unaona umse amefanya packaging eh. No. Acha tufanye. Mimi nasema tu kweli.
Yes.
Alidrop, akaandika Lil Maisha na akaweka namba yake hapo.
Yes.
You know, haita stand out sana, but I was patient enough. And I remember nikasikiza hiyo song nikaona uchali. There is something here.
Kuna kitu.
There is something here. And I remember I called him nikamwambia, make sure umeshoot video poa. Nilimkalia. Make sure umeshoot video poa.
Nakumbuka sana.
Tukishoot kitu hizi chezeka, hautasaidika.
Hatutacheza.
Ni kweli, ni kweli hapo.
Wow.
Akaniambia, Krowbar. Manzi tushughulikie story. Manzi aliniletea video and I felt, you know, he's done something.
Wow. Umetaka kuwa mziki katika mwanamuziki in your life?
Kweli. Kwanza kitambo tu nilikuwa nataka kuwa mwanamuziki.
Umetaka kuwa.
Hata mamangu kabla hajakufa alikuwa anajua nataka kuwa mwanamuziki.
Kwa hivyo this is a dream come true for you.
Yeah, hii ni dream come true.
Umeenda interview kwingine kokote?
This is my first time.
This is your first time, your first interview.
My first interview. Yeah. Na nashukuru Mungu sana.
Amen. Sisi prayer yetu ni God atakuinua.
Yes.
Now that you have started, this will be the beginning of great things in your
Yes.
Ni
life.
The beginning of the
Na
kweli hapo,
journey.
usiwachilie, umeshikilia miaka 5.
ni kweli. Nimeshikilia miaka 5 na siwezi.
Usiwachilie. Sasa anza kugrow na kufanya serious investments kwa maombi na hata kifedha kama unaweza, sio?
Ni kweli hapo. Ni kweli hapo. Ni kweli ya.
Do you know why Roba alimweka that long? Ndio asikuwe na mioto. Wewe umejiona watu kwa studio na mamioto. Ilikuwa tu ni kijana.
Tulia.
Kijana, learn the ethics first, you know?
Yeah.
Foundation.
Wacha maneno mingi, foundation.
Yes. Nina maswali chache hapa kwako, Bible trivia.
Yes.
Who was the first son of Adam? Alikuwa ni Cain ama alikuwa ni Abel?
Alikuwa ni Kain.
Cain. Okay. How many were present during the Last Supper? Walikuwa 12 ama walikuwa 13?
Walikuwa 12.
Okay. What food fell from heaven to feed the Israelites in the wilderness? Was it manna or was it kangumu? Hiyo nimekupatia tu. What is the shortest book in the New Testament? Is it Second John or Third John?
Third John.
Wow, that's a tricky one.
Okay. Number 5, who broke the book of Revelation? Who wrote the book of Revelation? Was it John or was it Paul?
Paul.
Paul. Okay, ni umenkosea tu hiyo moja, but zingine zote umepata.
Yes.
Ni John aliandika the book of Revelation.
Yeah, okay.
The book of, yeah.
Thank you so much, Lil Maisha. God bless you. Kabla hatujacheza mziki wako, Faith, this is where it comes to an end.
Yes.
Yes.
I'm sure you want to go on and on and on, eh? Your last words.
Yeah, it feels like it's just started.
Yes.
Yes.
Your final words.
My final words. What an
Salimia a few colleagues, your branch manager.
Oh yeah, I say what's up to all my colleagues.
Yes. Uh-huh.
What's up to all my family and friends in the diaspora, in the country.
Yeah.
What's up to my church people who went to church and missed this out. So someday, watasikia niliwasalimia. Yes, and It has been an amazing experience. Unajua, Little Maisha
Lil Maisha.
Little Maisha.
80-40.
was in preparation for 5 years, and that really caught my attention, that go through the preparation, and when the time comes, you shall surely flow into it.
Yeah.
Congratulations. And what an inspiring story from Devi.
Yeah, thank
Yeah.
So my coming here today, man, this will be history. And my birthday is this coming week.
Oh, happy birthday.
FYI. Yes, so thank you so much for this opportunity. I have really enjoyed myself.
Ah, you're welcome.
Lovely.
Yes.
Krowbar?
Ah, peace out, man. It's been great. It's been a good show. God bless you guys for tuning in. Asante sana. And I'm talking to you now. I'm not talking to the lens. You know, kuna msee ameniambia, we uko aje? Unanitaje lens? I'm talking to you now.
Not the lens, huh?
And have a blessed week. See you next week, same time, same station. And of course, next week, I'm launching my son.
Okay.
I'm so proud of this moment.
Oh.
Yeah, there's a DJ. Their DJs are mentor, but one of them I'll be launching him on Tukuza, and I think it's about time he grew and popped
Wow.
Na hauendi, si ati unaenda.
out. I know me, no, CND, no, it's
Ni kutrain watu. It's good to say that.
just raising up,
Yes.
Yes.
and you have to expose the people you raise up at some point.
Right, right.
Okay.
And his time has come.
Yes.
So Ken the DJ, you'll see him next Sunday. Wow. Yes.
Sawa sawa, it's God bless you. Kumbuka Groove Awards ni 1st of June.
Yes.
So you can keep voting for your favorite artists wherever, male artists, female artists and all that. Song ambayo ilishinda ni song ya Gloria Muliro, Anakupenda. Sorry guys, but it was very close with Imela.
Whoa.
It was very close.
Yeah.
Ya Magnum kidogo, 2-3% hapo.
And where was I?